Jarida la African Fact Zone limemuweka winga wa klabu ya soka ya Simba na timu ya taifa ya Malawi Peter Banda kuwa analipwa mara tano ya mshahara wake wa kwanza ambao alikuwa akilipwa katika klabu ya Moldova ambayo ilikuwa ni FC Sheriff Tiraspol, kama ambavyo ripoti mbalimbali zinazungumza. Jarida hilo limeweka wazi au limeweka wazi mshahara wa winga huyo wa klabu ya soka ya Simba na kusema kuwa analipwa dola 4,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 9,340,000 kwa maana kwa mwezi kama malipo yake baada ya kazi kubwa zaidi ndani ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. Kwa mujibu wa taarifa yao walioichapisha Twitter kuwa analipwa mara tano, kwa maana hiyo mshahara wa Banda mwanzoni ulikuwa ni dola 800 ambazo ni sawa na shilingi milioni 1,868,000 pekee katika mshahara wake wa mwezi. Ada yake ya usajili kwenda Simba ilikuwa ni dola 24,000 sawa na milioni 56. So far ilikuwa ni move nzuri sana kwake kutoka Ulaya kuja Afrika, kwa sababu mzigo ambao anauchukua kwa sasa Simba ni mzigo mrefu kidogo ukilinganisha na ule ambao alikuwa anauchukua katika klabu yake ya soka ya Sheriff Tiraspol. Lakini wakati huo huo pia jarida la African Fact Zone limemweka kiungo mshambuliaji wa Young Africans Stephane Aziz Ki kama ndiye mchezaji anayelipwa zaidi Tanzania kwa mujibu wa ripoti zao. Wameeleza kuwa Stephane Aziz Ki analipwa dola 10,700 kwa mwezi na kuwa ndio mchezaji anayelipwa zaidi katika soka la Tanzania na hata Afrika ya Mashariki. Dola 10,700 sawa na shilingi milioni 27 za Kitanzania. Huku akienda mbali zaidi na kusema kuwa ada yake ya usajili ilikuwa ni dola 200,000.15, yani sawa na dola 215,000 ambazo ni sawa na milioni 500, milioni 502,025. So ukiangalia hii ni update kubwa ambayo inazungumzwa zaidi. Lakini ripoti mbalimbali ambazo zinaripotiwa ni kwamba Al Ahmada, goalkeeper wa Azam FC, ndiye ambaye anaripotiwa zaidi kuwa analipwa fedha nyingi zaidi kuliko mchezaji yeyote katika ligi ya kandanda ya Tanzania NBC Premier League, akitajwa kuchukua kiasi cha shilingi milioni 54 kwa mwezi kwa mujibu wa ripoti ambayo iliwahi kutolewa pia katika mazingira ambayo yanaonekana zaidi. So far inawezekana jamaa wakawa hawafahamu Al Ahmada analipwa bei gani akiwa na klabu ya soka ya Azam FC. In fact huyu ndo ambaye anatajwa kuwa anachukua fedha nyingi zaidi kwa mujibu wa ripoti mbalimbali kutokea katika vyanzo mbalimbali ambazo zinazungumza katika kile ambacho kimekuwepo zaidi. So far so good. Jarida hilo pia limetoa orodha wachezaji 11 wanaolipwa mshahara mrefu zaidi kwa mwaka katika vilabu vya Afrika, ambapo jarida hilo limepiga mshahara wa wachezaji wanaolipwa zaidi kwa mwaka huu, vilabu vya Misri vikiwa vinaongoza. Ali Maaloul Misri, klabu ya Al Ahly analipwa bilioni 3.5. Percy Tau nafasi ya pili Afrika Kusini analipwa bilioni 2.8 fedha za Tanzania. Keagan Dolly Afrika ya Kusini analipwa bilioni 2.7. Ramadan Sobhi Misri Pyramid analipwa bilioni 2.3. Ahmed Fathi Pyramid analipwa bilioni 2.3. Mohamed Awad Misri kwenye Zamalek klabu yake hiyo analipwa bilioni 2.3. Hussein El Shahati Misri Al Ahly analipwa bilioni 2.3. Ali Dieng Mali analipwa bilioni 2.1. Rami Rabia Misri analipa bilioni 2.1. Mohamed El Shenawy Misri analipa bilioni 2.0. Yasser Ibrahim Misri analipa bilioni 1.961. So kutokea klabu ya Al Ahly. So kuna wachezaji hapo Al Ahly 8 katika orodha ya wachezaji ambao wanaongozwa kulipwa fedha nyingi zaidi katika vilabu hapa kutokea barani Afrika kwa mujibu wa taarifa ya jarida la Africa Fact Zone ambalo limetoa orodha ya wachezaji 11 wanaolipwa mshahara mrefu kwa mwaka katika vilabu vya Afrika. So far so good. Umemjumuisha pia Stephane Aziz Ki ambaye anatajwa kama ndio kinara wa masuala ya mzigo, japokuwa ripoti za kikachero zinaeleza Al Ahmada ndiye ambaye mchezaji anatajwa kuongoza zaidi katika masuala ya mzigo ama malipo, kutokana na ripoti ambayo imeweza kutoka kutokea kwenye jarida hilo la Africa Fact Zone. Unakubaliana na orodha hii na unakubaliana na mzigo ambao Peter Banda anauchukua milioni 9.3? Kama Peter Banda analipwa kiasi hiki, Aishi Manula, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Jonas Mkude, John Raphael Bocco, bila shaka watakuwa wanalipwa mzigo zaidi ya huu ambao analipwa Peter Banda. Tofauti na hapo, inawezekana akawa ni mambo mengine kama yale ya Feisal Salum Feitoto na wananchi wenye hasira kali Young Africans.